Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba Sports Club imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushindwa kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho kabla ya kujiunga na Simba. Sakho ambaye hivi sasa anachezea timu ya Courville Rouen Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Nana, hii imetoka wapi? FIFA. Sawa? Simba sisi hatujakubali kushindwa. Yaani hatuwezi kushindwa sisi. Sawa? Simba sasa tukaja hivi. Klabu ya Simba inapenda Klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Courville Rouen Metropole ya Ufaransa mwezi Agosti 2023 kwa makubaliano ya malipo ni ya awamu mbili. Malipo ya awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza ni 50%. Yalilipwa tarehe 2 Oktoba 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kulipa 15% ya mauzo kwa klabu ya Teungueth ya Senegal. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Imetolewa na Iman J Kajura, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, tarehe 23 Novemba 2023. Which is which done?
Mkataba kati ya klabu ya Senegal, kipindi klabu ambayo iliweza kumuuzia Pape Ousmane Sakho klabu ya Simba, maana yake waliingia mkataba kwamba hivi popote pale atakapoenda Pape Ousmane Sakho ni lazima kuwe na asilimia ya kwangu, na ndio maana mpaka sasa hivi kuna asilimia ile 15 ya klabu ya awali ile ambayo iliweza kumkuza na Simba wakaweza kumuona, yes, na Simba wakaweza kumuona kwamba ni mchezaji ambaye ana deserve kuja kuwasaidia klabu ya Simba.
Inaitwa Tong.
Lakini kwa nini Simba mpaka sasa hivi hajalipa hiyo asilimia 15? Hali ya kwamba tayari mauzo ya kwanza aliweza kuyapata. Ni kwamba kulikuwa na uwezekano kwamba Simba yeye, kama ambavyo barua ya Imani Kajula CEO wa klabu ya Simba inavyoeleza kwamba katika makubaliano ya Simba na klabu ya Ufaransa kipindi anamuuza Pape Ousmane Sakho kutoka Simba kwenda Ufaransa, ni kwamba walikubaliana kwamba kutakuwa na malipo ya awamu mbili. Awamu ya kwanza 50%, awamu ya pili 50%. Kwa hiyo sasa huenda labda Simba alisubiria ile awamu ya pili kwamba awamu ya pili ikitoka ndipo niweze kumlipa. Lakini unasubiriaje awamu ya pili? Makubaliano ya mwanzo yalikuwa yanazingatia kipi? Kwa hiyo hapo kilichoonekana ni kwamba huenda makubaliano baina ya Simba na klabu ya awali ya Pape Ousmane Sakho ya pale nchini ya pale nchini Senegal kwamba hawakubaliana kwamba labda mauzo awamu ya pili ndio niweze kupewa pesa. Wao walichokubaliana ni kwamba asilimia 15 kila anapouzwa Pape Ousmane Sakho lazima aweze kuingia kwenye klabu ambayo iliweza kumkuza Pape Ousmane Sakho. Lakini huenda hata kipengele hichi cha kwamba tusubirie awamu ya pili hakipo. Wao walichozingatia ni kwamba zingatia mkataba unasemaje. Tulikubaliana kwamba pale ambapo Pape Ousmane Sakho atakapouzwa asilimia 15 iweze kuingia. Kwa hiyo wao wanavyojua kwamba malipo ya awali ndio ambayo yalipaswa Simba aweze kuyamega, mengine apeleke kwenye klabu.